Mliyoifanya haikuwa kazi ndogo, bali ilikuwa ni kazi kubwa sana. Mmeniheshimisha, mmeonyesha upendo kwa familia yangu. Sina cha kuwalipa, bali Mwenyezi Mungu ndiye anayeweza kuwalipa.
Amina.
Lakini neno langu kubwa kwa watoto wangu Yusufu pamoja na Ashura. Zamani alikuwa akiitwa Selina, lakini kwa sasa anaitwa Ashura. Maisha ya ndoa ni sawa na mchezo au mtego wa panya.
Amina.
Aliye ndani ya ndoa mara nyingi huwa anafikiria kutoka, na aliye nje mara nyingi anafikiria kuingia ndani. Kwa hiyo imekuwa ni mchezo wa ingia toka, ingia toka. Mwanangu Yusufu na mwanangu Ashura, naomba mkakae mbali sana na mchezo huu. Safari mliyoianzisha si safari ndogo, ni safari iliyojaa vita, visasi na kila aina ya fedhea unaweza ukaipata. Kwa hiyo nakuomba ukawe mstahimilivu mbele ya mke wako kaka Yusufu, vivyo hivyo mke wako akawe mstahimilivu kwako wewe, na uwe na maneno matatu tu kwa mke wako. Neno la kwanza kwa mke wako, penda sana kujishusha na kumwomba msamaha, hata kama utakuwa umehisi wewe yeye amekukosea, ili muweze kwenda sawa, muombe msamaha, alafu baadaye mtakuja kuliangalia tatizo liko wapi. Kitu cha pili, pole, na kitu cha tatu ni asante. Mke wako ndio ana silaha zote katika maisha yako.
Amina.
Ana uwezo wa kukuua, lakini ndio ana uwezo wa kukulinda. Kwa hiyo nakuomba ukakae na kuishi kwa amani wewe pamoja na mke wako, na Mwenyezi Mungu akawabariki. Asanteni wana Mbalizi, mmeniheshimisha na Mungu akawabariki.
Barikiwe sana.